Tumeanza haya maonyesho tarehe 25 mwezi wa 4 na tutakuwa hapa mpaka tarehe 12 mwezi wa 5. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania tofauti muweze kuja kupata nafasi ya kuona fursa ya vitu tofauti, na pia tuna sales direct. Kwa hiyo uweza kuja hapa ukapata vitu ambavyo viko unique, viko tofauti na vitu tunavyopata nje. Na dhumuni letu si kwamba ni kuuza tu. Dhumuni letu sisi ni kwamba tuweze kutafuta nafasi tofauti, tuweze kutafuta watu tofauti ambao watapata connection mpya hasa kibiashara. Kwa hiyo ukija hapa pia uweza tafuta connection mpya kibiashara. You never know, unaweza kuta wewe unahitaji kudili na kitu fulani lakini haujapata idea ya kudili na hicho kitu. Kwa hiyo ukija humu unaweza kuta akili yako ikafunguka, ukaweza kupata kitu ambacho unaweza kukifanya, nafasi ambayo unaweza kuifanya kibiashara. Kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi imekuwa ni kama kijiji. Kwa hiyo unaweza kuta unafanya biashara hapa lakini ukalink na watu ambao wanatoka Syria, ukalink na watu wanatoka India, ukalink na watu wanatoka Japan, ukalink na watu wanatoka Singapore as well. Kwa hiyo nawakaribisha sana ndugu zangu, na si hapa tu, tukitoka hapa pia hatujaacha watu wetu wa Dodoma. Mwezi ujao tutakuwa Dodoma kuanzia tarehe 17 ambayo itakuwa mpaka tarehe 2. Kwa hiyo watu wa Dodoma pia tunakaribisha muweze kuja kuona vitu tofauti, muweze kujifunza vitu tofauti, pia muweze kuja kununua kwa sababu pia tunauza. Hatujaja tu kuonyesha, lakini pia ukikihitaji utanunua na utapata vitu ambavyo viko tofauti. Pia watu wa Mwanza pia wasahau. Jijini Mwanza tutakuja kuanzia tarehe 7 mwezi wa 6 mpaka tarehe 23 mwezi wa 6. Kwa hiyo pia watu wa Mwanza pia tujiandae kupata fursa. Pia hii ni utalii tosha. Kwa hiyo waweza kuja pale ukafanya utalii pia, kwa sababu si lazima ununue, ni lazima, wanasema kuna muda mwingine natakiwa tuji connect na watu, tuwe na watu, tujilinki na watu wengine ili tuweze kupata nafasi mpya. Lakini pia tumepata vijana wengi wamepata fursa ya kuajiriwa pia. Amini ajira za muda mfupi kama sales, wako wengi ambao ni approximately kama 200 hivi. Pia ni nafasi kwa sisi wa Tanzania kupata fursa za ajira pia. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika maonyesho haya, msisite kuja kututembelea, at least mjifunze vitu vipya jamani. Nafasi ni hii, tusiache nafasi. Hizi nafasi zinakuja mara chache sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika maonyesho ya Syrian ambayo yako Diamond Jubilee hapa Upanga.
Hali zetu na kwa uharibifu ya ulishe na vyakula vyetu, sisi tunapata magonjwa na maradhi nyingi. Sasa kuepusha haya yote, inakuwa ni vyema sisi tukirudi kwa kiasili yetu. Dawa ni dawa ya miti. Yaani sisi tukianza kutumia hivi vitu, kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na vitambi au mili zao zinaanza kunenepa kwa kutumia kwa vyakula visivyofaa, vyakula havina lishe, alafu vinasababishwa na mambo kama kisukari, mambo kama presha, akili inakosa utulivu. Basi nyinyi njooni na tuweze tukakaa na nyinyi, tukaweza tukasikiliza na tukaweza tukawasaidia ili tuweze tukaishi maisha nzuri, maisha ya kiafya na maisha ya furaha.
Maonyesho yetu tumeboresha, kuna nchi tofauti tofauti zimeshiriki, kuna Pakistani, wa India, wa Nigeria, wa Sudani. Tuko watu wengi sana, karibuni sana kwenye maonyesho. Tuna bidhaa zetu tofauti tofauti na bidhaa zangu mimi nazitoa Dubai na Turki. Karibuni sana mtu support, mje kuangalia maonyesho, hayana kiingilio. Hapo unachonunua unakiondoka nacho. Hatuoneshi bali tunauza moja kwa moja, tuna sell moja kwa moja. Karibuni, kuna michezo ya watoto, tuna shawarma, vyakula aina tofauti tofauti utavipata hapa. Kuna mambo mazuri, ukija hapa utapata maveli ya harusi, masuti ya harusi, yani vitambaa vya maharusi, ma makeup, kila kitu utapata, vyombo.
Kwa hapa nimewaletea tiba ya kukarabati kongosho ambayo ni nzuri sana kwa watu wenye shida ya sukari. Tunasema inatibu sukari ya aina ya pili, tunasema ni type 2, inayotokana na mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo hii tiba inaponesha kabisa. Watu wenye shida ya sukari ni wengi sana wamepona, na inasaidia, na dozi yake ni ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, nawakaribisha sana waje kwenye maonyesho ya Wasiria hapa, waje wapate dawa kwa ajili ya sukari. Na nasema hivyo kwa sababu tayari imeshathibitishwa na mkemia mkuu kwamba inafaa kwa ulaji Na imetokana na mimea ya hapa Tanzania.
The price not high, is all the people, they accept our price and the quality. They like to come here every time, and we like to come to Tanzania because the people is very kindness. So hope to come to visit us to see our things, you see, first class, and hope you like it that.